Shule gani hii?
Eldoret Shining Star. Kwa majina ni Malina Teno, niko katika shule ya msingi Shining Star Academy.
Kwa majina naitwa Dori Muyuka, natoka katika shule ya msingi Shining.
Jina naitwa Florence Karen, nimetoka katika shule ya Eldoret Shining Star.
Jina langu ni Mali Njeri, nasoma katika shule ya Eldoret Shining.
Kwa majina ni Moses Owino, natoka shule ya msingi Shining Star.
Kwa majina ni Jeremy Omondi, natoka katika shule ya
Kwa majina ni Malina Atieno na tuko na vitendawili.
Mama anabeba mtoto mgongo. Kitanda.
Respect, respect. Where did you go? A long time ago, people were wearing long skirt, long dresses. But nowadays, people are wearing mini skirt, tumbo cut and mgongo.
My name is Malina Atieno and I have a poem. I am a child, so tender and fragile. A gift from above I am, with needs and dreams to be protected. To be protected, I ask for all manners of evil surround me. Let no harm come near me. A school for me, I ask, to read, write and play. Cut short not my dream, to become a great person. For tomorrow is bright, dim not my light. Thank you.
Haya, wacha tuone. Shule gani hii?
Eldoret Shining Star.
Wanafanya hivi. Shule gani hii?
Eldoret Shining Star.
Shule gani hii?
Eldoret Shining Star.
Eldoret Shining Star ni shule mojawapo ya mashule ambayo imefika wakati wa kusema lolote. Cambridge Television ni mahala ambapo tunakuza talanta. Talanta ipo, na kama haipo basi wewe jaribu tu ili angaa tujue kama kuna talanta. Kwanza kabisa tunaanza kwa majina. Unaitwa nani?
Alexandra Nyango.
Sauti ya juu, unaitwa?
Alexandra Nyango.
Unasoma shule gani?
Shining Star.
Jina lako?
Mimi ni Shanai Mali. Nasoma Shining Star Academy.
Ehe, wewe?
Kwa majina naitwa Simon Karanja, natoka katika shule ya Shining Star Academy.
Sauti ya juu.
Kwa majina ni Malina Teno, niko katika shule ya msingi Shining Star Academy.
Ehe, unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Dori Muyuka, natoka katika shule ya msingi Shining Star Academy.
Kwa majina ni Shane Blessing, natoka katika shule Shining Star Eldoret.
Safi. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Lilian Hamida na nasoma katika shule ya Shining Star Academy.
Sauti ya juu. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Florence Karen, nimetoka katika shule ya Eldoret Shining Star.
Jina langu ni Mali Njeri, nasoma katika shule ya Eldoret Shining Star.
Jina lako?
Kwa majina ni Moses Owino, natoka shule ya msingi Shining Star.
Kwa majina ni Jeremy Omondi, natoka katika shule ya Shining Star.
Hii shule gani hii?
Eldoret Shining Star.
Sasa tunataka vitendawili. Kitendawili.
Tega.
Ah, huyo amesimama. Kitendawili.
Tega.
Tega ni kutege. Tega ni kutege. Ehe, inamaanisha nini? Mkono juu. Tega ni kutege. Ehe, tega. Ehe. Sema jina.
Panya.
Ah, tega ni kutege. Ni mtego wa panya. Sema mtego wa panya.
Ni mtego wa panya.
Haya, nyumba yangu haina mlango. Ehe, nyumba yangu haina mlango. Naitwa nani?
Jina langu ni Mali Njeri, jibu kamili ni mayai.
Ni mayai. Mpigie makofi. Haya, nani ana wimbo? Mtuimbie wimbo. Aha, haya, weka wimbo twende. Imba tu.
Amenitendea.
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 Yesu.
Emmanuel amenitendea.
Yesu.
Emmanuel amenitendea.
Amenibariki.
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 Yesu.
Emmanuel amenibariki.
Yesu.
Emmanuel amenibariki.
Safi sana. Haya, pigia yeye makofi. Haya, chemsha bongo. Mnasoma masomo ngapi shuleni? Ehe, kila mtu aanze kuuliza. Ehe. Ni masomo gani mnasoma ngapi? Mnasoma masomo gani? Ngapi? Ngapi? Ehe.
Soma masomo 14.
Ni hivyo? Ni hivyo? Haya, ehe. Ni hivyo ama sivyo? Ni hivyo? Ehe, masomo ngapi? Ni hivyo? Haya, nani atatuambia somo la kwanza ni gani? Tunaanzia hapo, unasema wewe ni Eh?
Math. Shane Blessing.
Ehe. Somo gani unapenda?
Math.
Ndio nini? Ehe.
Kwa majina ni Dorin Muyuka na jibu kamili ni Kiswahili.
Kiswahili, mpigie makofi. Aha, tumepata Kiswahili. Wewe?
Kwa majina ni Malina Teno, jibu kamili ni English.
Kiingereza. Ehe, nyinyi watu wa Kiingereza.
Kwa majina ni Simon Karanja na jibu sahihi ni science.
Sayansi. Ehe.
Kwa majina ni Shanai Mali, jibu kamili ni home science.
Home science.
My name is Alexandra Nyango.
Jibu ni
Is science.
Science wamesema. Nyingine ni
PH. Integrated
Business. Sawa sawa. Wewe?
Kwa majina ni Jeremy Omondi. Jibu kwa majina ni Jeremy Omondi, jibu kamili ni CRE.
CRE dini. Ehe.
Kwa majina ni Moses Owino na jibu kamili ni PHE. PE.
Oh, kuna PAG. Unajua karibu niseme ni PAG ni kanisa langu. Aha, haya wewe.
Jina langu ni Mali Njeri na jibu kamili ni social studies.
Jina langu ni Florence Karen, jibu kamili ni agriculture.
Wewe?
Kwa majina ni Lilian Hamete na jibu sahihi ni insha.
Pia mnaandika insha. Pengine mwalimu mkuu tuseme nawe kidogo mara hapa, kwa sababu tena ndio hivyo. Kwanza kabisa kwa manufaa ya msikilizaji yule ambaye anatupata kuanzia kule nyumbani. Pengine wewe ni nani na hasa kabisa uko katika shule gani na pengine ni yepi ambayo umeweka katika mikakati?
Asante. Kwa majina kamili ni Elelwa Zakayo, nikiwa mwalimu mkuu wa Eldoret Shining Star, na tunashukuru Mola kwa nafasi ambayo ametupatia na talanta ambayo tunazidi kufundisha wanafunzi wetu, na tunasema asante kwa ajili ya kituo hichi, station ambayo inajali mwananchi, ambayo ni ya Cambridge Radio 107.7 FM.
Sawa sawa, na pia Cambridge Television, si ndivyo? Na ukweli kabisa ni kwamba pengine umeleta wanafunzi kwenye Cambridge Radio. Kuna talanta ambayo mmeyafunza popote? Kuna talanta yoyote ambayo mnafunza kule, kama vile kuogelea, uendeshaji wa magari, ama?
Si magari, lakini tunafunza pale unapata kama kuna uogeleaji, kuna mchezo wa mpira, na hata hivi tulikuwa tunajiandaa kwa ajili ya mchezo ya mbio ambayo ni juma lijalo, siku ya Ijumaa tutakuwa pale na mbio Langas Primary. So tumekuwa tukiandaa wanafunzi wetu, so tunawafanya kwamba waweze kwa hizi vitu zote waweze kumakinika vizuri, na kila mtoto ama kila mwanafunzi aweze kumakinika katika talanta yake.
Na una watoto wangapi pale pengine, ama kuna wanafunzi ni wangapi na pia walimu kwa ujumla?
Naam, katika shule ya Eldoret Shining Star kuna jumla ya wanafunzi 350 na walimu 14. Naam.
Sawa sawa, jinsi ujuavyo imekuwepo ni Talanta Mashinani, na hapa tumeweza kutua kwa shule ya Shining Star, mahala ambapo kwa kweli tumeona na kuangalia na tumechunguza na kuchungulia kwa nyama ya ulimi, na wewe pia unaweza kufanya vivyo hivyo kwa kuweza kutuita mahala hapo ili angaa na angalau tukaweza kutia na kuwaweka watoto kwenye talanta. Mie ni mkurugenzi wa lugha, tufanye vivi hivi. Asante. Ndio hivyo tena, wasemao husema na wanenao hunena, lakini huu ni wakati ambapo tunagonga gogo tusikie mlio. Hapa ni Cambridge Television pamoja na Radio 107.7. Hapa ndipo tunaposema na kunena kwa masuala ya lugha ya Kiswahili, na hapa ni Mshale wa Lugha. Mshale wa Lugha ni kipindi ambacho kinawajieni kila siku ya Jumamosi, mida ni saa 3 nadhani ushei kwenye alama hadi saa 7 kamili. Nakumbuka tuko na talanta. Karibu, tunasema na walimu tofauti tofauti. Kwanza kabisa nije kwako, ni pengine kwa manufaa tu ya msikilizaji uweze kumwambia kwamba wewe ni nani na uko kwa shule gani.
Naam, kwa majina ni Zakayo Elelwa, nikiwa mwalimu mkuu wa Eldoret Shining Star pale mji wa Eldoret na kijiji cha Langas.
Naam.
Kwenye shule yako pengine kuna talanta tofauti tofauti huku ukijulisha walimu.
Naam, kuna talanta tofauti tofauti ambazo tuko nazo pale shuleni. Kama kwa mfano wanafunzi hao ambapo tumefika na hapo, napata kwamba kuna talanta ambazo wamekuja kuwakilisha hapa: uandishi wa habari, usomaji wa habari, na pia utunzi na uimbaji wa mashairi na kuogelea na pia mchezo wa mpira. Na katika hiyo shule utapata kwamba kuna walimu jumla ya walimu 14, tukiwa na mwalimu wetu Teacher Paris, tukiwa na mwalimu Nelson, tukiwa na Teacher Nancy Adhiambo pamoja na Diana Adhiambo, tukiwa na mwalimu Sam Chege, na pia leo niko na mwalimu mwenzangu ambaye tumetembea naye kwa ajili ya kuweza kusaidia nao wanafunzi ambaye atajijulisha.
Asante mwalimu, naona una talanta na kama si rohoni basi ni kichwani. Karibu na utujaribu tu kutuelezea kiufupi, ulifika wapi ndipo ukaona kwamba talanta ya watoto wako umeweza kuitambua?
Sawa kabisa, nashukuru sana kwa makaribisho. Kwanza vile mwalimu mkuu alisema nitajitambulisha, naitwa Joshua Kipruto Sichei. Katika shule ya, nazungumzia tu shule ya Akademia Eldoret Shining Star Academy. Kumbuka kwa yule anatusikiliza anatufuatilia sasa hivi, nafunza somo la Kiswahili pre-technical, vile vile na somo la social studies. Na pia wapata kwamba umedokeza pale mwenzangu akasema kwamba vipaji tunavyo pale, ikizingatia kwamba sasa hivi ni muhula wa kwanza ambapo wapata kwamba kupitia ule elimu ambapo ni ile wizara tu ya elimu, ni kwamba muhula wa kwanza ukuwa ile nazungumzia tu ile mbio ama riadha, ambapo kwa sasa tumeweza kufuatia tu mazoezi ya kunoa wale wanagenzi ama wanagenzi wa kwetu wameweza kubobea, tumeweza kubaini wale ambao wako na vipaji, ikizingatia kwamba tuko na wale tushawabaini kwamba kuna wariadha watakuwa na hakikisha kwamba wanafanya makao juma lijalo, ikizingatia kwamba huenda ikaja kuwa siku ya Ijumaa. Hivyo basi Shining Star Academy iko na vipaji kweli kweli.
Na hivi vipaji mnapatia wanadada wanafanya vipi, na pengine na wavulana tuseme pia wanafanya vipi, na wasichana wako vipi? Manake kuna michezo ambayo ni ya wavulana tu na wasichana, ama wao wanafanya wote kwa pamoja?
Sawa kabisa, ikizingatia kwamba ni swali safi kabisa. Kwa kweli tuko na vipaji, ikizingatia kwamba vijana, kuna kitu ambacho mvulana ama mtoto mvulana ama mwanafunzi mvulana anaweza fanya vyema sana, lakini pale nikidhani kwamba nitaanza na riadha. Kwa kweli riadha nikidhani kwamba wote wako sawa, lakini kikubwa nikija kulinganisha ni kwamba wavulana wanafanya vyema, ikizingatia kwamba wakati mwingi ndiposa wapata kwamba kama ni mbio ni wapata kwamba wasichana wanakimbia wenyewe kwa wenyewe, wavulana wenyewe kwa wenyewe, na vile vile kupitia somo la PE ama ile nazungumzia tu physical health education. Kumbuka ni mojawapo ya somo vile vile nachukulia ama nafundisha katika shule hiyo. Vile vile ni somo ambayo inakupa ile fursa ya kubaini ama kujua kwamba ama kufahamu kwamba ama kubaini kwamba mwanafunzi ako sawa katika nyanja fulani. Hivyo basi ni somo ambalo linatusaidia kuweza kuhakikisha kwamba tunapata vipaji, ndiposa wapata kwamba kupitia ile zoezi ama ile practically pale uwanjani tunabaini. Hivyo basi tunazidi kufanya mengi zaidi.
Ni mwalimu katika shule ya Shining Star, mweledi katika vipaji. Lakini mheshimiwa, hujambo? Hapa ni Miigo na Sauti. Karibu mheshimiwa.
Asante sana, nataka kushukuru kwa sawa niaba ya hapa TV Cambridge na wale wanaosimamia. Mimi ni Raila Junior. Mimi nimefurahi sababu nimeona mambo yanaenda nywe. Sasa mimi nimefurahi sana, haswa televisheni ya Cambridge Television na radio inajulikana kama Cambridge Radio, nimesikia 107.7. Inakujali pia, mimi nijali, na leo niko hapa nimefurahi. Ninasema tu hongera.
Asante sana. Mambo tena ndio hayo, jinsi mjuavyo maneno tena hivyo. Na wewe Raila Junior, Raila alikuwa anapenda kusema haya, hebu tupatie tuone.
Haya.
Endelea.
Sasa nasema kama ilikuwa ni yako, sasa mama ni yangu. Sababu ni televisheni ya Cambridge oye.
Oye.
Cambridge oye.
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 Tuko pamoja. Nataka tumulike hapa Eldoret. Sema kumwambia Ruto pia akuje tumulike. Aweke mambo wazi. Wewe nimeona mahangaiko.
Wanateseka. Lakini kule mbinguni nikasema nikikuja nimulikwe, pia Eldoret itamulikwa na ile televisheni ya Cambridge. Mimi nimefurahi. Oye!
Oye, swafi zaidi, amekuwepo katika mikono ya talanta na tumempata mweledi mwalimu kwa Shining Star, ambapo kuye ameweza kuiga sauti ya mwendazake hayati Raila Amolo Odinga. Kutoka kwangu sina la ziada, mie ni mkurugenzi, moja kwa moja studioni.